Sports ni watu tunapenda kuangalia maisha yetu.
Yaani nimekwambiaje?
Ukipenda kuangalia maisha ya mwenzio yako utafeli. Simba tunapenda kuangalia maisha yetu, ndio maana kila mwaka tunafanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Tunajiangalia sisi kwanza wenyewe, ndio maana tunapata tunafaulu kila mwaka. Hatumwangalii mtu anafanyeje, tunajiangalia sisi na mpinzani wetu tunaocheza naye kwenye kundi letu. Ukimwangalia mwenzio utafeli. Simba tunajiangalia sisi na wapinzani wetu tuliokuwa naye kwenye kundi letu.
Pengine hicho ndio kimewaferisha wengine kuangalia nyie sana.
Unaangalia Simba sijui ana timu yake mpya, timu yake sijui amekutana kutana, mwenzio ana qualify kama mechi yake moja mkononi, weka kalkuleta yako mbovu, umepiga mahesabu sio, ndio biashara imeishia hapo.
Kalkuleta zimeishia magazi juto kana kwamba shule hawajasoma vizuri.
Wale walichukua kalkuleta, wale wako shule ya vidudu, lakini wakaforce kuchukua kalkuleta. Kumbe ile kalkuleta yenyewe upande wa jumlisha haifanyi kazi, inafanya kazi upande wa kutoa tu, inagawanya ikawa haifanyi kazi, yani upande wa kutoa tu ndio kalkuleta alowapa Ally Kamwe.
Alikomwe.
Yeye anaitwa Ally Kamwe bwana, ndio Kiswahili ndio fasaha. Anaitwa Ally Kamwe ndio kifasaha kabisa. Anaitwa Ally Kamwe. Kwa wale kalkuleta yao waliowapa ikawa wanapiga piga pa uwanja wa ndege, ile kalkuleta upande wa jumlisha ni mbovu, ile inafanya kazi upande wa kutoa tu. Kwa kila kipiga hesabu zao inatoa, kila kipiga hesabu zao kitaka kujumlisha ikawa inatoa tu, kila kitaka kujumlisha ile kalkuleta yao waliochukua ile, wamebadilisha kalkuleta 10, lakini zote zinakataa kujumlisha, ikawa zinakubali kutoa tu.
Leo inagoma tu.
Ndio itoa toa mpaka leo, toa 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 mpaka amefika nyumbani, toa toa tu, toa toa tu. Ndio
Wengine walijiamini sana kwenye mchezo huu.
walijiamini kwa kweli, naweza kusema kwanza hawajajiamini sana. Kama wangejiamini hii ilikuwa hamna hapo kutemea mate hapo Benjamini. Waga tunaojiamini mechi kama hizi kwamba tuna qualify ni sisi wakubwa wa football ya nchi hii, Simba Sports, mfalme wa nyika, ambaye ndio maana kama mechi kama hizi kwamba mtu lazima afe, kuna kwa hamna hata pa kutemea mate kwamba huyu tunakuja kumpiga. Lakini leo Yanga walivyokuja, kama mechi ya ligi kuu Tanzania bara, ukiangalia ndani watu palikuwa VIPB na kule juani, basi watu wamekaa mafungu mafungu kama nyanya, kwamba wenyewe wenye akili zao Yanga Afrika hawajaja uwanjani tambua kwamba nini kitachotokea leo.
Walijua.
Yeah.
Maana engineer alikuwa Dodoma asu.
Yaani ukiliangalia tu
Lakini kwa Dodoma sika akaja hapa kushuhudia mechi.
kaja mapema, lakini bado yani ilikuwa akae mpaka kesho kutwa, lakini bado iko na nikikaa huku Dodoma itakuwaje? Wana Yanga poko wanapambana, wakitolewa wakati mimi sipo nitatukanwa. Yaani ile kaja kuangalia mechi, engineer alikuwa Dodoma mpaka hapa leo, kishingo upande afanyeje tu, anajua kile akiangalia mwenyewe anaona kabisa sioni kabisa kwa kutambuka, aoni kabisa.
Haoni dalili.
Ndio ile leo mimi nachoambia tu leo nagawa dawa ya mbu kwa unatarajiwa kwenda kulala mapema. Dawa ya mbu ukitaka neti nakupa, ukitaka dawa ya mbu ya kupaka nakupa, ukitaka dawa ya mbu ya kuchoma unapewa. Najua leo na jeshi la polisi lijitahidi kuwarudisha na Yanga, maana kuna ndugu zangu wengine wa Yanga wanakaa Gongo la Mboto, lakini wamekamatiwa dalili ya Nyerere huku.
Ofa hii.
Kuna mwingine kamatiwa Mtongani au jijui anakwenda. Kwa Watanzania wote kuanzia saizi, ukimwona mwana Yanga muulize unaenda wapi. Alafu muulize kabisa kwako kunaitwaje? Maana wengine hawajijui wanaenda wapi. Wengine hawajijui sasa kama wanawake au wanaume. Kutokana na
Hajui kama
hawajijui sasa kama wanawake au wanaume. Popote wanapoenda saizi.
yaje.
Hao Yanga Afrika saizi. Kwa naomba Tanzania wenzangu, ukimwona mwana Yanga yoyote muulize kwako wapi. Wengine wamepotea njia hawakujui kwao. Wengine sasa hawajijui kama wanawake au wanaume. Yaani mpaka jisikie huku.
Mimi sijui nimsaidie.
Kibandiko vipi?
Ndugu yangu nashukuru.
Umefurahi?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Mpira mchezo wa wazi. Uzuri msemaji wetu sisi na msemaji wao wao tofauti. Alitabiri kwa Simba haitaweza kushinda mechi tano mfululizo, na kweli katokea Simba mechi ya tano akadraw. Akatabiri tena akasema kabisa vilabu vinne vilivyoingia michuano ya kafu iwe shirikisho klabu bingwa, kilabu ambayo itaenda robo finali niyo, si umeelewa? Klabu ambayo itaenda robo finali niyo, kaongea mtabiri wao na msemaji wao alijua.
Alijua.
Mimi nashukuru dua zake alhamdulillah zimetimia. Kweli imetimia dua zake kwa klabu ambayo itaenda robo finali ni moja, na kweli sisi tumetangulia robo finali. Tulikuwa tumekuja hapa kwa sindikiza ndugu zetu, sababu ndugu yetu michuano ya kafu blaza. Msemaji wao akatuambia vilabu vyovyote vinavyoshiriki michuano ya kafu. Sisi tunashukuru tumefika robo finali, alhamdulillah. Tumekuja kuwasindikiza ndugu zetu, na tulikuwa tunajua kidogo watapiga hatua ili waendeleze kama mwaka jana walitolewa kwa ile robo finali waingie nusu finali. Mwaka huu tulikuwa tunajua watakuwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu ukiangalia timu yao mzuri kuliko yetu sisi.
Sisi tunaungaunga kuliko yetu.
Timu yao nzuri ndio afu hajaenda robo finali.
Wewe ndio jiulize, sisi timu yetu bado ndo tunajipanga mdogo mdogo, lakini kizuri zaidi tunaongoza ligi, kizuri zaidi tumeingia robo finali. Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Pengine haumii sasa kubaki mwenyewe kana na kulo wako kaondoka.
Kweli naumia kwa sababu kama mimi umeona mimi mechi zote alizocheza Yanga klabu bingwa hapa nimekuja zote uwanjani kuja kumshuhudia mtani wangu. Sipendi yani kama hivi sisi tumefungiwa, sipendi yani ukaa nyumbani au kuangalia kwenye TV. Napenda mechi ya kimataifa kama hivi nakuja uwanjani naangalia sio za kimataifa. Umeona mimi mechi hata za ligi za Yanga naenda uwanjani kuangalia kwa sababu mimi mtu wa football. Umeona, lakini nashukuru alhamdulillah. Leo Mwenyezi Mungu amejalia wale ndugu zetu Yanga, lakini wale Waarabu ndugu zetu zaidi kwa sababu kiimani mimi Muislamu. Wale ndugu zetu zaidi.
Kwa hiyo ndugu zako wamefurahi kwenda robo finali.
Baya mno ndugu yangu. Baya mno. Yaani mimi niwe mnafiki niseme bwana Yanga ashinde, ndugu yangu tafadhali bwana. Maneno ndugu yangu yanauma, afu maneno yanauma, tunatukana ndugu yangu. Leo nilikuwa na overtake nakwambia Simba ataka nafasi ya 8 sio ya 7, yeye nafasi ya 5.
Wakaanza kujipa ujiko.
Alhamdulillah. Mungu ni mwema ndugu yangu. Mungu wa kushukuriwa. Nashukuru ndugu yangu.
Okay, shukrani.
Alhamdulillah.
Na huyo ni shabiki wa Simba Sport Club ambao akiwa anafurahi hapa mara baada ya mchezo wao kutamatika baina yao na MC Alger na kupata sare ya kutokufungana hapa. Na kama unavyoona ni mashabiki hawaamini kile kinachotokea, bado hawajatoka kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa.